Mchezo mwingine dhidi ya DR Congo, mchezo wa marudiano. Umepoteza mchezo wa ugenini na sasa uko nyumbani. Kiufundi kama mnaona vipi?
Okay, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? So after baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza ile, tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tunamalizia. Jambo lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote katika afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical, mentality wako sawa. Tunaenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno.
Unapata vizuri.
Baada ya mechi ya kule Congo, umepata muda sasa wa hiyo tathmini ambayo mnaifanya kama benchi la ufundi, mapungufu ambayo yameonekana kuweza kuyafanyia kazi.
Of course tumepata muda, japo ni muda mchache. Unajua hizi mechi back to back zina aina yake ya muda, sio? Tumepata muda mchache, lakini nafikiri kwa muda ambao tumepata tumeweza kurekebisha. Tumeingia section training, tumeingia darasani, tumeingia kwenye pitch. Kwa hivyo nafikiri theory na practical imeweza kutusaidia mpaka leo tuko sawa, na naamini kwamba tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni tunalijua hilo, sio? Najua ni mechi ambayo ni mechi ya maamuzi kwetu sisi, sio? Kwa hivyo baada ya kupoteza mechi ile tulijua kwamba tuna mechi nyingine nyumbani ambayo itatupa maamuzi manake. Kwa hivyo mimi nafikiri hatutaki kucheza kwa pressure sana, lakini tunataka kupata matokeo hii mechi na lazima tupate matokeo. Kwa hivyo tuna strategies ambazo tunajua vipi tutapata matokeo. So ni mapema mno kuzisemea sasa hivi, lakini after game mtaona, sio? Ugumu wake. Hakuna mechi rahisi kwenye qualifier AFCON. Hizi mechi ziko ngumu na mimi najua kama Guinea wanaweza kashinda mechi zao zote mbili. So that's why tumejaribu kupush kupata matokeo katika mechi ya mwanzo. Unlucky hatukuweza kufanikiwa. So that's narudia tena kusema kwamba tunahitaji kupata matokeo katika mechi ya kesho kwa vyovyote vile ili kuona tunakuwa tuna gap baina ya sisi na Guinea. At the same time tunawapa pressure Congo vile vile. Kwa hivyo race bado zinaendelea, sio? Muhimu mtu kushinda mechi yake ambayo inafuata mbele, na sisi tutapush kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hichi kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa, sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho. Tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona how is vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani inakuwa advantage kwetu sisi na tunapata matokeo. Mimi nahisi kwanza sitaki kufananisha mechi ya kesho na mechi ambayo Ethiopia ambayo tulicheza nyumbani. So nafikiri ni mechi mbili tofauti, sio? Zina strategy mbili tofauti, lakini actually mimi naona kama ni maneno tu. Tumecheza mechi nyingi Tanzania na tumepata matokeo, sio? Kwa hivyo watu wanaamini hicho. Kwa siku za karibuni hatujaweza kupata matokeo mazuri. Of course tumekaa na wachezaji wetu, tumejaribu kuambia waondoe hiyo mentality kwamba tunaweza kucheza popote tukapata matokeo. Of course kuna some pressures ya fans kidogo kwa sababu wanahitaji matokeo, sio? Kwa hivyo ikiingia kwenye wachezaji kidogo inakuwa shida kulingana, lakini tumejaribu kuwa psychological kuwatengeneza wachezaji wetu kwamba tunaweza tukapata matokeo hata nyumbani, na hicho kitu kinawezekana kwa sababu tumefanya huko nyuma. Nakumbuka baadhi ya mechi tumeweza kufanya tumepata matokeo hapa, ikiwamo hawa Kongo. Nafikiri last time tulicheza nyumbani tukafunga 2-0 kwenye mechi ya friendly match nafikiri kama. Kwa hivyo tunahitaji kuondoa hiyo na tunalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kila mchezaji wetu ana pick up hiyo kwamba tunaweza tukapata matokeo hapa nyumbani, na inshallah tutapata matokeo kesho.